Want us read from the book of Exodus, chapter 14, verse 13 and 14. And this is what the Bible says. Do not fear, stand firm, and see the salvation of the Lord will bring you today. The Egyptian you are seeing today, you will never see again. The Lord will fight for you, and you only need to be still. Jioni ya leo katika maombi yetu nataka tuangazie mambo matatu ambayo Musa anataja mahali hapa. The three things that Moses told his people. Aliwaambia ya kwamba wasimame imara ili waweze kuona ukombozi wa Mungu ambao atawafanyia, kwa maana Wamisri ambao wanawaona hawatawaona tena. Bwana hatawapigania na wao watanyamaza kimya. Musa anajaribu kuambia nini? Hapa ni wakati ule wana wa Israeli wameondoka Misri wanaelekea Kanaani. And now they reached a point where they could not move further because ahead of them was the sea of the Red Sea. And behind them, the Egyptians were pursuing them. Now they cried to Moses. They made a lot of noise and cries to Moses. Then Moses had to stand firm and talk to God and tell God and ask God what to do, because now they were in great danger. Many will say this is a point of no return. It is a point of no return. Someone will say this is a wit end corner, a place where you can move forward. You are just between a rock and a hard place. Some people are following you, your enemies are following you, and now beyond you, you can't move beyond where you are. But now Moses told Israelites three good things that if they did them, in fact, they would succeed. Aliwatajia mambo matatu ya maana sana katika maisha yao. Na mambo haya kwetu kwa wakati ambao tunaishi sasa ni mambo mazuri. Tukiyatekeleza tutaona ni ya manufaa kwetu. Na haya ndiyo haya. Jambo la kwanza, Moses said, do not be afraid. Musiogope. Musiogope. Na hata jioni ya leo ningependa kuwakumbusha Wakristo ya kwamba tusiogope. This statement sometimes doesn't make sense. Doesn't make sense in our ears. And mostly when we are in difficult situations. Hata wakati huu wana wa Israeli hawakuona kama ni jambo nzuri ambayo Musa anawaambia. It didn't make a lot of sense to them. It doesn't even make sense when we hear it when we are in difficult situations. But this is one of the best things that we should do, that we should not be afraid in any situation. Tusiogope, kwa maana Bwana yu pamoja nasi. Na anawahakikishia wana wa Israeli ya kwamba hata wa Misri ambao wanaona, the Egyptians that you are seeing today, you will never see them again. Hutawaona tena. Hamutawaona tena. As human, you definitely be afraid. You will be full of fear. Ukiingia katika jambo ngumu, ukipatwa na ugonjwa, ukiishiwa, ukiwa na mambo ambayo yanakutatiza, ukiingia katika masukosuko ya kifamilia, definitely you'll be afraid. But this is what the Lord reminds us this evening, that we should not be afraid. Secondly, Moses tells them, stand firm. Simameni imara. Again, when we are surrounded by challenges, we become restless. We lose hope. But today, the Bible reminds us that we should stand, we should stand, we should stand, we should stand firm. There is need for all of us to stand firm in the promises of God and be deeply rooted in His living word. Even at this time, you are facing the Red Sea Ahead of you. Praise the Lord. At this time, when Pharaoh and his army are following you, you need to be still and stand firm. Thirdly, and this is not the least, ya mwisho, be watchful. Kuwa mwangalifu. See the salvation of the Lord. Musa anasema angalieni ukombozi wa Bwana ambao anawafanyia siku ya leo. The Lord is doing wonderful. And even the Lord did to them. He in fact did. The Egyptians that they saw pursuing them, it was just the twinkling of an eye, and they were all swept by the Red Sea. And they could now stand and rejoice. See the salvation the Lord is doing to you, which he will give you. Be keen enough to see God doing it in your life. The Lord is ready to do marvelous. The Lord is ready to do wonderful to us. Bwana yuko tayari kutufanyia makuu. Mungu yuko tayari kutufanyia yale ambayo tunahitaji. Ni sisi tuendelee kukuwa waangalifu na kumtarajia Bwana kila wakati. Tunapomtarajia Bwana hatatenda. Wana wa Israeli wanamsumbua Musa, lakini siri ilikuwa ni ya kwamba wasiogope. Siri ilikuwa ni ya kwamba wasimame imara. Siri ilikuwa ni ya kwamba wawe waangalifu jinsi Bwana anawatendea. Na basi Mungu akatenda na wote wakafurahia, na Bwana akawaonyesha ukuu na utukufu wake uliokuwa imara. He is ready to do to us today. Bwana yuko tayari kutufanyia hata siku ya leo. Mahangaiko ambayo sisi tunayapitia, shida ambazo sisi tunazipitia, zile Red Sea ambazo ziko mbele yetu, zile Farao na mighty men of Farao ambao wanatufuata nyuma yetu, wakati tunapoteza imani, wakati tumaini letu linaenda chini na kudidimia, na tunaangalia na tunakosa nguvu hata katika miili yetu. The Lord says, stand firm. The Lord says, don't be afraid. The Lord says, watch what I'm doing to you today. Angalia vile mimi nitakufanyia siku ya leo, na Bwana atatufanyia makuu. Tumuinue Bwana kwa maana ukombozi wake uko pamoja nasi. Tumtukuze Mwokozi kwa maana ukombozi wake uko pamoja nasi. Janga hili halitakaa milele, tutaona ukombozi wa Bwana. Mambo haya hatatukia milele, tutaona ukombozi wa